Lilikuwa kunipa lifti na kuniacha njiani nipande daladala. Ona sasa mmetoka nje ya mpango.
Lakini Vene, hii sio mara ya kwanza kukuleta hapa. Labda uniambie kama kuna shida ilitokea nilivyokuleta kipindi kile hapa. Ha? Niambie. Au mama alikugomea? Alishindwa kukuelewa kutokana na ile ajali uliyopata kipindi kile?
Au itakuwa hao kaka zake.
Hebu nitie kaka zake pia.
Ah, ngoja kwanza nikaite mwenyewe.
Utakuwa umefanya vyema sana.
Amekuleta tena eh? Usiniambie leo pia ni fadhila za ajali.
Ilikuwa lifti tu.
Hivi ni wafanyakazi wote kiwandani wanaodishwa na magari kama hivi au ni wewe tu?
Hatuwezi kuweka madhanio Cholo. Vitu huja na bahati.
Basi mimi leo nataka nimwambie kwamba sifurahishwi na bahati hiyo kukuta wewe tu.
Ah ah. Unataka kuniharibia ama?
Ah, Shavene. Nataka tutengeneze kwetu.
Ndio utaongelea kwa staili hiyo.
Kwa hiyo unahofia kumpoteza mtu wako kama nitaongea naye tofauti?
Sikiliza Cholo. Adili ni mtu ambaye anajiheshimu. Astahili haya unayotaka kufanya.
Kwa hiyo mimi ndo nastahili, sio?
Unataka kuleta balaa?
Basi liwache ile balaa.
Cholo. Ah!
Mtakuwepo hapa mpaka saa ngapi?
Kijana, kuna ubaya kwani? Nimleta mkubwa hapa kuja kuwasalimu.
Sisi ama kuna wengine? Na kama ni sisi basi niseme inatosha kama mwanzo wa kufahamiana.
Ah, bwana mdogo, acha matata bwana. Bila shaka mwenye dada hakosi shemeji.
Dada?
Hapana, ni utani tu, ni utani tu. Lakini pia ni misemo ya mababu zetu. Lakini bwana mdogo, nikwambie kitu. Wallahi umepata dada mzuri sana. Dada mwenye nidhamu, anajua wajibu wake wa kazi. Yaani yuko smart kazini, safi sana. Na ndio maana nimeona nimlete hapa nyumbani kwa gari kama hivi unavyoona, ili asipate shida ya daladala na nini kugombania.
Wewe unafanya hivyo kwa wafanyakazi wako wote kazini?
Natamani hata ungemwona huyo ni mshuku.
Haijalishi upoje Vene. Yaani wanaume wake unatosha kabisa mimi kunipa waka.
Unapaswa kuniamini bwana. Na sio vinginevyo.